Lakini pia tunamwambia msanii mwingine anaitwa Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ni mwanamuziki ambaye zamani alikuwa anaimba nyimbo zake hello hello mabe, zinaenda vizuri tu, lakini baadaye akaona baada ya kizazi generation nyingine kuja ile yenye talent zaidi, akaona hizi hello hizi utakuwa mtihani hapa, bora niwe natukana tu. Nay, unaweza kuimba mziki bila kumtukana mtu. Kazi ya sanaa by definition ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyomo katika fikra za binadamu, sio kutukana watu. Sisi tulikuwa wapinzani, mliwahi kuona tunatengeneza sinema tunatukana mama, tunatukana viongozi wa nchi? Ni kukosa adabu, ni kama Heche, hawana adabu. Kwa hiyo sisi tunamwambia Nay hajachelewa. Wako hapa wenzake wakina nani, wakina Stamina, watamblash blush kwenye hip hop, atakaa vizuri. Arudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini kama hataki kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hip hop atatuambia Stamina, hip hop na nature, hip hop ni ukweli, si ndio? Nay haoni madaraja. Nay haoni SGR. Huyu Nay haoni mashule. Lini mmeona Nay kaimba wimbo anasema nchi yetu Tanzania ina shule za kutosha? Lini mmeona? Maana yake mziki wake una hila. Haya naweza kuyasema mimi tu, kwa sababu mimi na yeye tunaweza kuongea lugha fulani ambayo mnaelewa nyinyi. Yaani mimi sio mtu ambaye utaniambia, "Oya, unaniambia nini?" Nitakwambia unasemaje mkubwa. Tumalize mtu mbili ama unataka mobu. Kwa sababu kuna wakati wa vijana wanatakiwa tuambie lugha wanazozitaka. Yaani sisi sio mafala kumuunga mkono rais. Mmekimbia nchi, nyumbani kuna vita. Waliofanya mkimbie wapo.